Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wassalatu wassalamu ala sayyidil bashar الشفيع المشفع في المحشر صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ما اتصلت عين بنظر وسمعت أذن بخبر. Wapenzi waumini, ni furaha kuwa tupo katika siku ambazo ni adhamu ayami dunia, ayami al-ashr, ayamu al-ashri min Dhil-Hijja. Kule kuwa tumeafikiwa na Allah tabaraka wa taala tukawa ndani ya siku 10 bora za mfungo tatu. Na hizi siku si mujarradi wa siku kuhesabu ya kwanza, ya pili na ya tatu mpaka 10, lakini ubora wake ni kwamba ni fursa ya umri wetu. Allah katuletea siku hizi iwe ni fursa tuitumie katika umri wetu, tufaidike nayo kwa kuzifanyia renovation roho zetu ambazo zimechoka na mapambano ya maisha. Allah tabarak wa taala katuletea siku ambazo kwa siku hizi 10 unamfurahisha sana Allah tabarak wa taala kwa mahusiano yako na Mola wako. Asema Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ma min ayamin al'amalu salihu fiha ahabbu ila Allahi min hadhihi al-ayyam, hakuna siku ambazo mtu kufanya amali njema, amali hiyo itampendeza Allah zaidi kuliko kufanya amali ndani ya siku hizi 10 za mwanzo za mfungo tatu. Ina maana kwamba Allah tabarak wa taala akupa fursa kwa siku chache, lakini ufanye mambo ambayo yatakuwa na malipo makubwa. Pamoja kuwa maisha yako ni mafupi, lakini Allah kakuongezea nafasi ya kupata malipo makubwa, kakuletea siku hizi kama alivyoeleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina maana katika ndani ya siku 10 hizi amali yoyote utakayoifanya, swala raka mbili utakazoziswali ndani ya siku 10 hizi zinampendeza Allah tabaraka wa taala kuliko raka mbili hizo hizo ungeziswali katika mfungo mosi au Shaabani au nyuma ndani ya mfungo pili, hazifanani na swala raka mbili zile utakazoziswali ndani ya siku 10 hizi za mwanzo wa mfungo tatu. Sadaka utakaoitoa ndani ya siku 10 hizi basi haifanani na sadaka ambayo ungeitoa kabla ya kuandama mwezi huu wa mfungo tatu Dhulhijja. Bali walikuwa kama anavyosema Anas bin Malik, kana yuqalu fi ayami al-ashr likulli yawmin alf yawm wa yawm Arafa bi'asharati alafi yawm. Walikuwa salafu salih wakisema ndani ya hizi siku 10 za mwanzo mfungo tatu, siku moja ni mfano wa siku 1000, na siku ya Arafa, ile siku watu alwuqufu bijabali Arafa, watakaposimama kwenye jabali lile Arafa, basi ile siku moja ni kama siku 10,000 za miezi mingine. Yatosha kuwa hii ni siku bora, au siku hizi ni siku bora, tuitumie fursa hii ya ubora wake ili kuzipata rehma za Allah tabarak wa taala. Basi wewe uliokuwa umepitwa na siku kadhaa zilizotangulia, labda mbili tatu, usipitwe na hizi zilizobakia, kwa sababu kila mwisho unakuwa mbora kuliko mwanzo. Nasaha yetu ni kwamba ujue Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kazifadhilisha siku hizi mpaka masahaba wakamuuliza, wala aljihadu fi sabilillah, hata jihad, mtu ambaye alienda kupigana Akatoka kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala kwenda kupambana na maadui ya Uislamu katika miezi mingine, atashindwa na mtu aliyeswali au akatoa sadaka au akasoma Qur'ani au akaleta dhikri au akafunga katika siku hizi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia, wala aljihadu fi sabilillah illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi wa lam yarji' minhu shay au bihima shay, isipokuwa mtu ambaye alitoka yeye mwenyewe na mali yake, na alipokwenda jihad akamalizika yeye na mali yake, kwa maana hakuna kilichorudi nyuma, basi huyu ndiye atakuwa bora kuliko mtu aloleta adhkari katika siku kama hizi, kuliko mtu alosoma Qur'ani katika siku kama hizi, kuliko mtu aliotoa sadaka katika siku kama hizi, kuliko mtu aloswali swala za sunna, qiyamul layli na nyinginezo, kuliko mtu ambaye amefanya chochote katika kheri, atamshinda yule alokwenda jihad akarudi salama yeye na mali yake. Hamfikii mtu alofanya amali ndani ya siku hizi. Ndugu yangu Muislamu, ni fursa, itumie vizuri.